Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Thank you so much, thank you for subscribing. Asante kwa kuweka notification on. Taarifa zinaarifu kwamba polisi katika kaunti ya Marsabit wamemuua mhalifu mmoja katika eneo la Badasa baada ya jaribio la wizi wa mifugo kutibuka. Polisi katika kaunti ya Marsabit wamemuua mhalifu mmoja katika eneo la Badasa baada ya jaribio la wizi wa mifugo kutibuka. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Marsabit ya Kati Edward Ndirango amesema kuwa kisa hicho kilijiri leo saa 6 mchana ambapo watu waliokuwa wamejihami na bunduki walivamia wafugaji katika eneo la maji la El Nedeni na kujaribu kuiba mbuzi zaidi ya 100 na ambao waliweza kurejeshwa na maafisa wa polisi waliofika katika eneo hilo. Ndirango amesema kuwa katika kisa hicho cha jaribio la wizi wahalifu waliweza kuwapiga watu wawili risasi pia. Watu wawili walijeruhiwa kwa kupigwa risasi na wezi hawa wa bunduki. Wawili hao walipata majeraha madogo na walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Marsabit ambapo walipokea matibabu. Hata hivyo, Ndirango amefichua kuwa waliotekeleza uvamizi huo ni majambazi tu kutoka kaunti jirani, huku akiwarai wananchi tu kutoa ripoti zozote kuhusiana na uhalifu ili kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa kikamilifu hapa jimboni. Ndipo hapo polisi walitibua jaribio la wizi wa mifugo. Jamaa walikwenda kuiba mifugo wakawapiga risasi wafugaji wawili, lakini hapo hapo polisi nao wakaleta backup haraka sana, na katika shughuli ile majambazi wakifiatiliana risasi na polisi, mmoja akaweza kuuawa moja kwa moja. Ndivyo hali ilivyokuwa, na jamaa huyo ameweza kuiaga dunia, huku wawili waliojeruhiwa wakiweza kutibiwa na hata basi ikasemekana kwamba hali yao si mbaya vile moja kwa moja. Ndivyo hali ilivyo, ndivyo mambo yalivyo, na tayari sauti yake Bwana Ndirango hapa nitakuwa nakuacha nayo, lakini kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then fanya kusubscribe ili siku zote uhondo utakaposhuka basi wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much.
Tulipata ripoti kuna watu wanaonekana kichakani tangu jana. So sinajua mirani wakionekana pande hii unaogojeanga tu kuna kitu taweza sikia kama ni wizi. Kwa sababu jana tumekuwa on trail tukijaribu kama wanaweza patikana na wakaevade. Kwa wajua kwa msitu ni mkubwa wanajificha. So leo walijitokeza na wakapata mahali ng'ombe zinakunywa maji. So hapo ndio walijaribu kuiba ng'ombe karibu 100. So wakati ripoti ilipigwa, kuna timu yetu ya QRA na timu ya station iliteremka. So ng'ombe tulimanage kurudisha katika ile baada ya kupigana, sababu walipiga risasi na wakajeruhi wawili au wakitoroka wakati waliona reinforcement imekuja. Wakati tunakuwa msitu tukapata mtu mmoja. Ni watu wanatoka bali, si hapo wapi ya kwetu. Ni watu wanasemekana kama wanatoka wa neighboring county wakikuja pande hii. So hakuna identification, lakini najua DCI watafuata kutoka hapo.
Unaona, kuna venye siwezi sema wanaficha, lakini kuna venye unakuta information ikionekana, wajua mkora ni mkora tu, na hii area yetu wajua iko na kichaka. So akikuja ingie kwa forest inatupea hard time hata kutrace, sababu unasikia kuna watu walionekana wakiingia. So hii ndio information inapatikana. Sidhani kama kuna jamii na waficha, kwa sababu hata wale wana neighbor pande hiyo wakitoka pande hiyo nasikia wanatuambia fulani wameonekana wakiingia mahali. So siwezi weka ni jamii hii ama ile ingine.